Ni mazishi ya mtu mashuhuri, si tu kwa jamii ya Wamasai bali pia kwa taifa la Kenya. Wenyeji walianza kwa kiamsha kinywa cha minofu ya mafahali wasiopungua 100 pamoja na mbuzi na kondoo. Kwa mujibu wa mila na desturi za Wamasai, wageni ni sharti wale washibe kabla ya kuondoka katika hafla kama hii. Wao wanaafiki mwito wa wahenga kuwa mgeni njoo, mwenyeji apone. Ni hafla iliyotumia zaidi ya shilingi milioni 35. Wenye uwezo wa kukodi ndege walipamba anga za Narok kiasi cha haja. Wananchi nao wakajitokeza kwa wingi. Zamu ya Rais Uhuru Kenyatta kuwasili ikavutia wengi waliotaka kumtupia jicho la upekuzi. Kiongozi wa upinzani naye Raila Odinga pia hakuchelewa kufika hapa, ili mradi amempa mkono wa buriani mwenda zake. Waziri Mkuu wa zamani wa Tanzania Edward Lowassa amekuwepo nchini kuomboleza na Wakenya. Naye Rais mstaafu Daniel Arap Moi pia alikuwa miongoni mwa wageni mashuhuri waliohudhuria mazishi ya Ntimama.
Haya ni kutema shaka.
Ibada iliongozwa na askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana nchini Jackson Ole Sapit. Na baada ya ibada, hotuba zikafuata, marehemu akamiminiwa sifa sufufu.
Kitu pia tunakumbuka mzee Ntimama naye ni ukali, ushujaa, na hiyo ushujaa hajaenda naye kaburi, amebaki ushujaa kwetu. Ushujaa tuko naye, hatuogopi kusema na hatuogopi kutetea nyinyi kama jamii.
Safari ya mwisho ilikamilika kwenye hafla ya faragha nyumbani kwa marehemu hapa kijijini Motonyi, kaunti ya Narok. Marehemu amewaacha mjane, wanawe na wajukuu si haba. Buriani William Ronkorua Ole Ntimama. Simon Kigamba, Citizen Nipashe.